Ya dini ili kujiepusha na maovu, matumizi ya dawa za kulevya na vitendo vinavyohatarisha mustakabali wao. Wito huu umetolewa mjini Mombasa wakati wa mbio za kuchangisha fedha za kufadhili tafsiri ya Biblia kwa lugha ya Chonyi. Vilevile, washikadau wamesisitiza kuwa tafsiri ya Biblia kwa lugha ya mama itawarahisishia watu wa rika zote, wakiwemo vijana na wazee, kulielewa neno la Mungu kwa undani zaidi, hatua wanayosema itaimarisha maadili na kuimarisha mshikamano wa kijamii.
Generation, we can say it is possible to bring them closer with a language that is local. We do not have to just keep the languages of the foreigners. It's also to remind them that they belong to a community in this land.
Whenever you read the Bible in your own language, it makes sense or it speaks to you in the deepmost part. There is a way you connect with the Bible when it is in your own mother tongue. And so that's why we believe it is important for everybody to be able to have the Bible in their language, because it speaks to the inner person in a different way.
Of those ones, 6 of them have the full Bible, 12 of them have the New Testament, and we are continuing to work with others. But beyond here in Kenya, we are also across our borders in Tanzania and South Sudan, and we are doing a total of 10 projects beyond the Kenyan borders.